Sisi tumeamua kwanza, tuna utaratibu wa ukarabati. Nafikiri wiki hii inayokuja tutakuwa tumekarabati vyumba viwili vya madarasa kwa fedha zile za ruzuku kwenye kifungu chake cha ukarabati. Lakini pia tuna madarasa ambayo hayana hata madirisha wala milango. Sasa huku nako pia tuna changamoto, kwa sababu tumejaribu kuboresha huduma ya ulinzi huko kwa sasa, lakini inatokea pia muda mwingine naye anakutana na changamoto za hapa na pale, watu wanaomuwai na kupita kwenye kona kona hizo wakapenya wakaingia shuleni. Basi kuna madarasa ambao wanaweza kuingia na wanajificha huko, kwa sababu hakuna kabisa milango. Si kwamba imeharibika, hakuna kabisa milango kwenye hayo madarasa. Ni yale ambayo yalifanyiwa ukarabati kipindi cha hapo nyuma, kwa hayakupata madirisha wala milango. Ndio hoja ambayo mwalimu pale ameikumbusha kwenye madarasa. Ambao wanakuwa tuna shughuli zao binafsi za usiku, wanakaribishana huku, unaweza ukashangaa unakuja darasani unakuta bibi na bwana wapo huko usiku huo.
Usiku unakuta vitu vya ajabu wameviacha vitendea kazi,
Tuingie hata kwa nguvu zingine za ziada za mifukoni kuanza kumweka mlinzi, wakati bado tunaendelea kusubiri nguvu ya wananchi kuchangia. Kwa sasa mlinzi tumemlipa sisi kama ofisi, tumetafuta fedha tukamlipa. Nguvu za wananchi ndio tunasikilizia mpaka sasa hivi, nao wana majukumu mengi, kuna watoto wanaenda sekondari, kuna vitu gani sijui zahanati, basi ndio hivyo tunaenda nao taratibu. Karabati.
Ah, ndio ile ambao ndio mnatumia kwenu ndani, sio?
Piga floor kwetu ndani.
Sawa sawa.
na huku juu mchwa
Na juu unaona kama jinsi ilivyo kwa sasa, kwa sababu hela yetu huwa ni ndogo, inaweza kufanya ya sakafu kwanza, ila juu mtu ametushambulia kama jinsi tunavyoona.
Madam nani mtendaji? Ehe.
labda madudu yalikuwa anashuka
Kwa shule tumewashirikisha hao viongozi wa kijiji sana bajeti za nyinyi nguvu zenu kutatua mambo ya kwenda chini na masuala ya juu, bajeti yenu imepeleka kiasi gani, na wao pia wakatoa contribution kiasi gani.
Kwa kweli kwa sasa kwenye hili sikuweza kumshirikisha, kwa sababu nilishirikiana na kamati tukaona kwamba nguvu yetu inaweza ikaanzia hapa chini, turekebishe kwanza sakafu kabla ya kuangalia juu tunapafanyaje.
Basi ni taratibu basi kidogo mjitahidi kama mmefanya bajeti ya chini pia vile vile basi mjitahidi pia mjue bajeti ya juu ili tuweze kufikisha hawa wajue jinsi inavyokuwa kuwasaidia. Haya mambo madogo madogo repairing za shilingi kwa 30,000, 200,000 haihitaji tena kama mpaka diwani tena. Wao hawa watendaji hawa kamati zao wanakaa kujadili haya mambo yanafanya. Kwa kwanza nilisoma ile. Sawa. Safi bwana, habari? Ndio sawa. Unapokuja kwa
hatari.
Karibu bwana. Nzuri bwana. Nzuri bwana.
Ni kauli mbiu.
Akili sema kauli mbiu hapo hapo.
Kaa kwa sauti.
Mapambano dhidi ya Ukimwi ni jukumu letu, tuache kunyanyapaa. Shikamoo walimu.
Hano darasa la nne wangu wa
Sasa hata pa kuandikia hawana.